Tunasema Eid Mubarak. Na tukiachana taarifa hizo, tukiangazia taarifa zingine, walimu wakuu wa shule za upili nchini ambao wanakongamana jijini Mombasa wameitaka serikali kuongeza mgao wa fedha kwa kila mwanafunzi kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 22,250 hadi shilingi 30,000 kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinakumba sekta ya elimu nchini.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewakata maini walimu hao na kusisitiza lazima wajipange na mgao wa sasa na kukaza buti kwa kuwa hamna fedha za ziada ambazo serikali itaongeza.
Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Kongamano la 46 la walimu wakuu wa shule za upili kutoka kote nchini likiingia siku yake ya pili katika jiji la Mombasa, walimu wakuu wakiendelea kupaza sauti kuhusu madhara ya kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za ufadhili wa shule za upili kutoka kwa serikali kuu na kumtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuongeza kiwango cha ufadhili ambacho kwa sasa ni shilingi 22,250 hadi shilingi 30,000 kwa kila mwanafunzi.
We propose that the Ministry of Education considers to increase the capitation from the current figure of 22,244 we had proposed last year to 30,000 shillings.
Ila waziri wa elimu amewataka walimu wakuu kukaza kamba kwa kuwa serikali haina fedha za ziada za kuongezwa na kuwataka kujipanga kwa kiasi cha sasa. Hata hivyo, ameahidi kugeuza mfumo wa kutolewa kwa ufadhili wa serikali kwa shule kutoka ule ulioko hadi mfumo mpya ambapo watapokea asilimia 50 katika muhula wa kwanza, asilimia 30 katika muhula wa pili na asilimia 20 katika muhula wa tatu.
We want to get back from the current quarterly system to the ratio of 50, 30, and 20 going forward.
Walimu wakiendelea kulalama kuwa kucheleweshwa kwa mgao huo kunaathiri utendakazi wao, hususan kutokana na kubadilika na kupanda kwa gharama ya maisha.
We need to realize that the cost of some of these commodities has gone high, and we are not able to meet our budgets as planned.
Kupanda kwa gharama ya maisha kulikochangiwa na makato mapya ya ushuru kukitajwa kuwa kutasababisha kupanda zaidi kwa bei za bidhaa moto nyingine, ikiwemo usimamizi wa mitihani na upungufu wa walimu wa kutosha, serikali ikiahidi kupata suluhisho ya kudumu.
Teacher capacity, Teacher Service Commission, we are working as a team, and I'm sure we are also mitigating on that particular area because progressively, yes, we know there is a problem not only in junior secondary, but even in senior secondary.
Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC inasema imeingiwa na hofu kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha walimu wanaobugia mtindi kupita kiasi pamoja na visa vingi vya matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa walimu, hivyo kuwalemaza walimu wakuu na changamoto nyingi.
We are treating chronic absence because of taking of alcohol as a disease.
Mkutano huo wa kila mwaka unatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa. Willy Lusige, KTN News.
Na tukisonga mbele, hali ya huzuni imetanda katika eneo la Saina, kaunti ya Kajiado baada